Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 14.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyatumilia yaliyo mbele.
Asante Baba, nakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Yabariki maneno yako ya uzima. Sema na mwanamke, sema na mwanaume, sema na kijana, sema na binti, sema na mtoto wa kiume na kike, katika jina la Yesu. Amen. Nisaidie andike kichwa cha ujumbe kinasema siri ya kwenda kwenye viwango vya ubora zaidi. Jamani, sawa? Siri, secrets. Siri ya kwenda kwenye viwango vya ubora zaidi. The secrets to go to the highest quality standard. Jamani, sawa? Na ninaposema kwenda kwenye viwango vya ubora zaidi, maana yake kuna kitu ambacho unaweza ukawa unakifanya lakini sio kwenye viwango vya kawaida. Jamani, sawa? Na katika maisha huwezi kutegemea matokeo makubwa kama haujafanya katika viwango vya ubora. Jamani, sawa? Mtu anayefanya biashara akaweka mtaji wa shilingi 100,000 ni tofauti na anayefanya biashara akaweka mtaji wa milioni 1. Unapokuwa wewe ni Mkristo, unapokuwa umeokoka, tamani kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Sema amina tena. Usipende kuishi kikawaida, usipende kuwaza kikawaida, usipende kufikiri kikawaida, usipende kuishi kikawaida. Ishi kwa viwango vyenye ubora. Jamani, sawa si sawa? Haleluya. Na maendeleo kama maendeleo au mafanikio kama mafanikio huwa hayatokei kama ajali, by accidental, bali yanakuja kwa mtu ambaye ameweka malengo, kwa mtu ambaye amekusudia, kwa mtu ambaye amejidhatiti, kwa mtu ambaye ameweka viwango kwamba nataka nifike mahali fulani. Tuko sawa? Walio wengi, hata wasomi wetu wa Tanzania au Afrika kiujumla, wanapenda kufanya mambo kikawaida, wanasoma kikawaida, wanaibia mitihani, wanachukua assignment za watu. Lakini hata nikwambie wewe, ukitaka ufike kwenye viwango vya ubora, uwe mtu wa tofauti. Sema amen. Hapa Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wafilipi anazungumzia mambo ya msingi sana, ya kwamba bado sijafika, nakaza mwendo, naitegemea taji mimi ya dhahabu imewekwa mbele yangu. Lakini anachokiweka moyoni mwake, anajiwekea madhubuti, anajiwekea ubora, alafu anajipa moyo ili afikaje kule kwenye viwango vya ubora. Tatu ambazo tunaziona hapa ambazo zitakusaidia uweze kufika kwenye viwango vya ubora zaidi. Jambo la kwanza, usiridhike mahali umefika. Usiridhike mahali umefika. Do not be satisfied where you have reached. Usiridhike mahali umefika. Usitosheke. Usishinde elimu, usishinde pesa, usishinde maendeleo, usishinde maombi, usishinde utoaji. Usiridhike, bali ongeza spidi. Sema amina. Jambo la kwanza, usiridhike Mahali umefika, usiridhike mahali umefika. Tikize mwenzako, mwambie hapo ulipofika bado, mwambie bado unasonga mbele, mwambie wa kulia kwako na kushoto, mwambie usiridhike hapo ulipo. Unajua ina maana gani hili jambo? Ibada ya kwanza nimetiwa moyo. Kanisa hili lina wasomi wa aina mbalimbali, nikawatia moyo, kama una certificate ongeza diploma, kama una diploma ongeza degree ya kwanza, kama una degree ya kwanza ongeza ya pili masters, kama una ya pili masters ongeza PhD. Siku moja unaweza ukaitwa dokta, sote msomi. Haleluya! Usiridhike. Elimu haina mwisho, biashara haina mwisho, malengo hayana mwisho. Mwisho wa malengo, mwisho wa pesa, mwisho wa elimu ni mpaka kifo kinapokuchukua, ndio mwisho wako. Sema amina kama mnanielewa. Tatizo la watu walio wengi, Watanzania wengi na walokole wengi, tunaridhika kirahisi. Yaani mwingine akipata shilingi 10,000 haendi kibaruani tena. Kwanza isisembue ile, atakumbuka nyama choma ya Kantera, atakumbuka na nini, kuna nini waita siku hizi, kuna watu wanakunywa Power Energy, wengine wanakunywa nini zile, ananyosha miguu kwanza, itafune kwanza, imalize. Hapo mwingine akipata ile certificates aisee, utamu sima utajua, asomi tena, ameridhika kisa na certificate. Mwingine diploma anaridhika, mwingine degree anaridhika. Nataka nikwambie usiridhike, songa mbele. Wengine mmeridhika kutoa, mmeridhika maombi, mmeridhika kufunga, mmeridhika fungu la kumi, mmeridhika kuwasaidia yatima. Nataka nikwambie, ukitaka ufike kwenye viwango vya ubora, acha kuridhika. Acha kufanya nini? Unajua matajiri wengi hawaridhiki, ndio maana wanakuwa matajiri. Na Biblia ikasema aliye nacho atafanya nini? Ataongezewa. Bali asiye nacho, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Ndio maana masikini wanarudi kwenye umasikini, matajiri wanaenda kwenye umatajiri. Ushawahi kugundua hicho kitu? Wewe fuatilia levels. Levels, yani hatua zile za maisha. Masikini asilimia kubwa wanarudi kwenye umasikini, matajiri waende kwenye utajiri, kwa sababu kama ukisoma kwenye historia za matajiri riches, utawakuta wakina Dangote, utawakuta wakina Bakhresa, wakina Mo na wengine. Ukisoma historia kama za kina Bakhresa, historia zao zilikuwa sio nzuri, wazee kwenye familia ya kawaida, hawakusoma kwamba walisoma. Lakini leo unaposema mtu anaitwa Bakhresa, kila siku anabuni biashara mpya, bidhaa mpya, mpaka leo anatengeneza chapati, mara mandazi, mara mpaka nini nazi. Yaani kitu ambacho ungetengeneza wewe na mke wako nyumbani, bosi anakiwaza achukue pesa, alafu wewe umekaa nyumbani. Jamani, haleluya! Na yakaja mandazi ya Bakhresa kwamba hata mama sasa asisumbuke kukandakanda, lakini yupo mtu mmoja mwenye maono anabuni kila siku, mara pipi, mara maji, mara mandazi, mara nini. Wewe masikini ukilima mara moja, mvua isiponyesha unaacha na kulima na unazila. Jamani, haleluya! Na unasusa kana kwamba una mkataba na Bwana. Masikini akianza biashara, biashara ikayumba, anaacha biashara. Wakati tajiri atasesembuka, atajaribu hiki, kitaenda hiki, mwisho wa yote atatoboza. Kwenye Afrika karibu maeneo mengi kuna viwanda vya Bakhresa. Ukiingia pale Kampala mjini pale, unakuta depo kubwa sana ya Bakhresa Company. Ukiingia pale Rwanda pale Kigali, unapopanda tu kwenye mji wa Kigali pale, unakutana pale depo kubwa ya Bakhresa. Lakini mtu ambaye hajasoma, mtu ambaye Mwambie mwenzako usiridhike bado hujafika. Mwambie usiridhike bado hujafika. Nyewe wafanyakazi nataka niwatie moyo. Usiridhike na diploma. Unajua sasa hivi Tanzania, nataka nikwambie siri moja. Sasa hivi kuwa na diploma ni kitu cha kawaida Tanzania. Sasa hivi degree ndio kabisa kitu cha kawaida. Ukienda kama Nigeria, degree anaweza bodaboda. Hapo umeridhika unasema na degree, hapo uendelee kusoma. Mwambie mwenzako usiridhike. Mwambie ongeza hatua nyingine zaidi. Jamani, haleluya. Hata nyie soma elimu hata ya utu uzima. Jifunze ujasiriamali, jifunze ufugaji, jifunze mapishi, hapo jifunze kulea ndoa. Haleluya. Asante kwa huyu Paulo alikuwa ni msomi, alikuwa amefanya mambo mengi sana makubwa kulingana na elimu yake. Paulo alifanya kazi kubwa ya kimishonari, lakini Paulo hakuridhika, hakusifika hatua kwamba sasa nimefika, nimetulia. Unajua watu wengi, soma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 23, kuna habari ya talanta pale. Kuna aliyepewa talanta 5, mwingine 2, mwingine 1. Wale wenye 5 walienda kufanya biashara wakazalisha, wenye 2 biashara wakazalisha, mwenye moja akasema, najua wapanda usipovuna, wavuna usipopanda, akaifukia. Hao ndio Wakristo wengi wanaridhika kiwepesi, wanaridhika kiwepesi na kutia moyo. Endelea na maombi, endelea na mifungo, endelea na mipango, endelea kujenga, nunua viwanja, songa mbele, soma, somesha, songa mbele. Unajua maono niliyokuwa nayo kwa watu mara ya kwanza, my desire was, nilikuwa natamani siku moja ifike hatua niitwe Dr. Emmanuel Jovin Boniface. That was my desire. That was my desire. Wanaume jiongeze, wanawake jiongeze, wanaume jiongeze. Usiridhike. Usiridhike. Wewe mwenzako usiridhike. Usiridhike. Najua nilipoanza masters yangu nikagundua sasa masters nalipa kwa muhula milioni 2 na point, ambao ni wiki 2 kama siku 3, na kwa mwaka nasoma mara 2. Sasa nikatafakari mahesabu, nikilipa hiyo milioni karibu 6 kwa mwaka, hiyo nikiwasomesha watoto nitakuwa na akili sana. Sawa, nikaviacha kwa muda. Jamani, amini. Ni heri uwekeze kwa watoto wakasomaje, watakukumbuka. Tikise mwenzako, mwambie usiridhike. Usiridhike. Jambo la pili, jambo la pili. Sahau. Kwanza kama hujaandika la pili, andika maandiko hapo, ongeza maandiko hapo. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 7. Sahau yaliyopita. Sahau yaliyopita. Forget the past. Forget the past. Sahau yaliyopita. Mwambie mwenzako sahau yaliyopita. Tugange ya mbele, ya nyuma si ndwele. Haleluya. Kwa hiyo sema ya sahau yaliyopita. Paulo alilitesa kanisa la Bwana. Paulo aliwatesa Wakristo. Paulo aliwanyanyasa. Paulo aliwaumiza. Paulo alifanya maovu mengi. Paulo alipomwamini Yesu akaona nisishikamane na ya zamani, nichuchumilie taji ya mbele. Semeni amina. Inawezekana kwenye stori ya maisha yako umefanya mambo mengi mabaya huko nyuma. Umetoa mimba, mwingine ushaikuua, mwingine ushaikuiba, mwingine ushaikula ugoro, mwingine ushaikuvuta bangi, ushaikuvuta masigara, mwingine ushaikuvuta ukaitwa teja, mwingine ushaikuvuta kahaba. Inawezekana mwingine wakati unasoma ulishawahi kuvunja dirisha la shule, ushawahi kuruka dirisha, ushawahi kuitwa mwanafunzi mtukutu, ushawahi kuitwa mwanafunzi mtoro, ushawahi kuitwa mrembo wa shule, ukawatikisa shule nzima ukachanganyikiwa. Kila mtu akikuona na kupigia fix kuanzia Usiangalie sana. Haleluya. Mwingine una ngeu, ulikuwa unaiba. Mwingine hapo una meno, ulichukua mke wa mtu wakakuchoma una ngeu hapo. Hiyo ni ya zamani, sio sasa hivi, sawa? Sasa hivi tunajua huko huko, sawa? Mwingine unakumbuka ulikuwa unauza pombe za kienyeji. Sasa hii kufika kwenye viwango vya ubora, usiangalie ya kale. Haleluya jamani. Ibada ya kwanza nikaona ushuhuda wa mkufunzi mmoja wa chuo kikuu fulani ambaye na wakufunzi wake wakafika hatua wakamwita majina mabaya, akafika hatua akataka kuvunjika moyo, akasema maadamu nimekusudia nimalize hii digrii ya kwanza, sitaacha, iwe miaka 2, nirudie mitatu, nirudie minne. Lakini nikwambie, siku ya siku akavumilia, akaipata digrii yake. Baadaye akasoma masters na leo ni mkufunzi kwenye chuo fulani. Mshangilie Bwana Yesu. Sasa watu wengi wako hivi, akianza biashara ikakutana msukosuko, akafunga msukosuko, akaoa msukosuko, akachumbia msukosuko, anaacha moja kwa moja. Mwambie mwenzako usiache, songa mbele. Songa. Songa mbele, usirudi nyuma. Songa. Nataka nikutie moyo hata wewe mama, umeachika mara nyingi. Mume wa kwanza alikuacha, wa pili akakuacha, wa tatu amekuacha, tunakuombea wa nne, inawezekana ndio ukafunga naye fainali. Sema amen, sema amina. Na hao wengine watakuwa ni madarasa, kama ulifanya makosa umejifunza, kama ulikuwa na makosa wao wameshajifunza uvumilivu. Inawezekana ukamalizia na wanne ukafunga fainali, ndio ukamalizia hapo hapo. Haleluya. Mabinti zangu, dada zangu na kaka zangu, hata kama umechumbia mambo yaende, songa mbele, usikate tamaa. Kuvunjika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Likivunjika hili huku pwani twabadilisha, twaleta lingine, twapiga stori, twasonga mbele. Punga mkono kama unanielewa. Mwambie mwenzako usirizike. Alafu mwambie mwenzako usiangalie ya nyuma. Unajua ukiamua, if you decide, yani ukiamua sasa hivi kujiangalia kwenye kioo cha zamani, unaweza kukata tamaa. Kweli si kweli? Ukasema mimi na mkosi, au ni mkosi wa baba au wa mama au wa babu au wa bibi au wa kabila au ni ya zamani, yasikuvunje moyo katika jina la Yesu. Kazi haziendi vizuri, songa mbele. Biashara haziendi vizuri, songa mbele. Usiangalie ya vikigoma sana, njoo ufunge na kuomba, Jehova atakuweka huru katika jina la Yesu. Ameniweka huru. Ameniweka huru. Weka huru. Tazama mwenzako mwambie, mimi sio yule wa jana, mimi ni mpya. Tena mwambie kabisa, mimi ni mpya. Mimi sio majina yale. Unajua kahaba, unajua Rahabu alikuwa ni kahaba hata. Na Rahabu kabisa alikuwa ni kahaba. Maana alikuwa na kiwembe aidha kwa waume za watu au kwa wakaka mbalimbali. Lakini Rahabu yule yule kahaba ndiye aliyewahifadhi wana wa Israeli, taifa teule la Mungu. Majina mabaya ya jana sio majina ya leo. Sema mimi ni kiumbe kipya katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la tatu. Hapo kabla hujahama, andika Matendo ya Mitume 22:3 hadi 5. Dhamiria kusonga mbele. Dhamiria kusonga mbele. Determine to move forward. Determine to move forward. Dhamiria, make a determination. Lazima uweke dhamiria. Dhamiria kusonga mbele. Haleluya. Tupunge mkono kama mnanielewa basi. Mtu mwenye pumzi amshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Chapa makofi kwa Jehova. Lazima udhamirie.
Korona itokee isitokee, sema lazima nimiliki nyumba yangu katika jina la Yesu. Weka madhamirio ya ukweli. Je, ulianza kununua kiwanja kuwekeza kidogo kidogo, ile installment kidogo kidogo, watoto waumwe, ndoa iyumbe, mambo yakome, wewe songa mbele, songa mbele, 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 mbele. Nasema hivi, naomba nirudie, ndoa iyumbe isiyumbe, magonjwa yake yasije, mapito yake yasije, shangilia kusonga. Kama kikwazo ni mme, omba songa, omba songa, omba songa, omba songa. Kama ni mke anakuvuta shati, mwambie niachie, lazima nifike tu, lazima nifike tu, tutakutana mbele kwa mbele. Hey, sema amina kama unanielewa. Unajua ukiwa umedhamiria kufika form 4, hata wenzako wakiwa na maboyfriend na magirlfriend, acha wawe na maboyfriend, acha wawe na magirlfriend, wewe songa mbele, sema amina. Acha wenzako wawe na smartphone, wewe usiwe na simu. Acha wapewe chips, wewe hauna chips. Acha uitwe majina mabaya, songa mbele. Ingawa sio kizazi hiki, kizazi kimekaa ovyo fulani. Akiona mwenzake anaombwa naye anajiongelesha huko mpaka aombwe na yeye. Wanagombania dili, wanagombania nini? Wanasema da, duniani hakuna haki, haki mbinguni. Jamani, mwisho wote mtu anaharibu malengo. Unakuta mtu anabeba mimba hajamaliza form 4, malengo yanakufa. Anabeba mimba anatoka, wengine wanakufa, wengine wanachomana visu kwenye mapenzi, wananyang'anyana. Mungu wangu, we. Mtazame mwenzako, mwambie dhamiria ufike kule. Mwambie kuna milima, kuna mabonde, kuna vikwazo, kuna changamoto. Nyie ambao hamjaoa na kuolewa, mmebakiza mtihani huu mmoja duniani, wa mke sahihi au mume. Huo ndio mtihani uliobakiza. Wa njaa unaweza ukaushinda, wa magonjwa utaushinda, wa kichomi utaushinda. Umebakiza huu. Huo ndio mtihani na wenyewe ni balaa. Ni nini? Ah, huo bwana hauna ujanja. Huo hauna nini? Ah, huo hauna. Tusiwatishe, bado muda. Mwambie mwenzako songa mbele, usirudi nyuma, songa mbele. Mwambie mwenzako songa mbele. Kama umedhamiria kufika masters, kusoma PhD, songa mbele mpaka kieleweke. Sasa jamani, amini. Wadada ambao hamjaolewa, weka madhamirio kwamba mimi mpaka nibebe, mpaka nivae shela. Sema nivae nini? Sema sibebwi, sibebeki. Sibebwi, sibebeki. Sibebwi, sibebeki. Mpaka nivae nini? Sema amina wadada. Usisubiri kuvaliwa shela, usisubiri kuvalishwa shela ya sanda. Usubiri kuvalishwa sanda. Hey, sanda kila mtu atavaa, mwenye suti, mwenye gauni atavaa, lakini weka dhamira kwamba liwalo na liwe, lichelewe liwalo, lazima nivae na mimi shela, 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 shela. Sirukwe, sibebwe, sibebwe. Sema amina. Tena sema hivi, lazima nivalie shela madhabahuni, sio kwenye jeneza. Sivai sanda bali shela. Lakini usije ukakusudia kuvaa shela, kumbe una nia ya kuolewa, wataka uvae shela tu, na hiyo ni balaa lingine. Nyie wamama mnaolewa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya shela? Kwa ajili ya watoto? Kwa ajili ya matunzo? Au kwa ajili ya uzao? Anataka mwenzi, anataka nani? Anataka rafiki, watiane moyo.
Watimize maono, watimize ndoto. Anataka rafiki, a friend. Anataka nani? Lakini akitaka mtu kwa ajili ya pesa, pesa zinaishaka. Anataka mtu kwa ajili ya uzao, uzao unaishaka. Tena unakomaga, kwa wanaume unakomaga. Huyu mkono kama unanielewa. Dhamiria kufika hapo ili ufike mbele. Andika kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7. Hapo tunasema lazima wewe mwenyewe ujiwekee malengo. Jamani, sawa, ili ufike mbele. Lakini hapa hapa tunasema chukua tahadhari. Chukua nini? Chukua tahadhari kama unataka ufike kwenye viwango vya juu. Maadui ni wengi. Maadui? Unajua sasa hivi ukitangaza unataka kuchumbia, maadui wanainuka. Unataka kuchumbiwa, maadui wanainuka. Unataka kununua kiwanja, maadui wanainuka. Unataka kujenga nyumba, maadui wanainuka. Unataka kusoma, kila hatua ya maendeleo inayo adui. Inayo nani? Inayo nani? Mwambie mwenzako, lakini wewe sio adui yangu. Chukua tahadhari. Chukua nini? Kutoka 1:9 hadi 12. Kutoka 1:9 hadi 10. Viwango vya ubora zaidi. Sema amen. Wasomi tafuteni ubora. Wafanyakazi tafuteni ubora. Wafanyabiashara tafuteni ubora. Wakulima tafuteni ubora. Wafugaji tafuteni ubora. Wanandoa tafuteni ubora. Jamani, haleluya. Tusiishi bora liende. Tusiishi kama tunakufa leo. Tuishi kwenye viwango. Weka mikono mmoja kifuani, mmoja inua juu. Sema asante Mungu wa mbingu na nchi. Asante mfalme wa falme. Naomba unisaidie lolote ninaloliwaza, ninalolifikiri, ninalolipanga na ninalolitenda, nilitende kwa ubora. Ee Mungu, sitaki maisha ya kawaida bali yenye viwango, kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu wengi hapa mnaishi maisha ya viwango duni. Your education, your business, your family status, everything you do is under the standard. Iko chini ya viwango, is below the standard, iko chini ya viwango. Chochote unachokifanya kiendi. Unasoma bora liende, unaishi bora liende, unapenda bora liende, unapendwa bora. Yaani lolote unalofanya ni ovyo ovyo tu, mwenyewe ujielewelewi tu. Unavaa bora liende, unavaa kazi bora liende, unafuga bora liende. Weka mikono kichwani kwako. Sema, ee Mungu wangu, fungua kichwa changu, nifanye mambo yenye ubora yanayozalisha vitu bora kwa utukufu wa jina lako. Ninakataa mapooza, ninakataa mapooza. Chochote ninachokifanya nikifanye kilicho bora kwa jina la Yesu. Weka mikono miwili kifuani kwako. Sema, ee moyo wangu, ee nafsi yangu, jiamini ndani, jiamini ndani ya kwamba Mungu anakuwazia mema na umezaliwa kwa ajili ya ubora kwa jina la Yesu. Sema, pokea ubora ndani mwangu, pokea ubora ndani mwangu. Chochote kiwe bora zaidi, chochote kiwe bora zaidi. Naomba ujiombee kidogo, jiombee mwenyewe. Wadada, jiombee ubora, vaa kiubora, tembea kiubora. Wamama, vaa kwa ubora, fanya kwa ubora. Wanaume, kila mtu fanya kwa ubora. When you sing, unapoimba, wana praise team, wana choir, wahudumu, wazee, mashemasi, fanya kwa ubora, sio bora liende. Unapoimba imba kwa ubora, unapohubiri fanya kwa ubora, unapoomba na kuombewa fanya kwa ubora. Ukristo wetu uwe kwa ubora. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu.
Diploma. Una diploma unatamani uwe na degree. Una degree unatamani uwe na masters. Naomba unyoshe mkono nikuombee katika jina la Yesu. Yaani wewe unatamani lakini, yaani you wish. Yaani wewe mwenyewe una desire kwamba sitaki niishie hapa. Kwa sababu mimi natamani mwenye degree awe na masters. Na I wish mwenye masters awe na PhD. Natamani mwenye certificate avuke level ya certificate aende kwenye diploma. Nyosha mkono ambao unataka kupandisha kiwango cha elimu hapo ulipo. You have a certificate, you need a diploma. You have a diploma, you need first bachelor. You have first bachelor, you need masters. You have masters, you need to have PhD, raise up hand. Asante sana. Na wale ambao mnafanya biashara, una mtaji fulani hivi, lakini unahitaji level nyingine, another level, another level. Nyosha mkono juu. Yaani unafanya biashara fulani, inawezekana mtaji wako umegomea kwenye milioni 1, lakini you wish unatamani kufika kwenye milioni 2, 3. Unatamani. Lakini mwingine una nyumba moja, unatamani kuwa na nyumba ya pili. Mwingine una kiwanja kimoja, unatamani kuwa na cha pili na mashamba. Nyosha mkono juu. Tunahitaji viwango vya hali ya juu jamani. Sema, ee Mungu wangu, hii hatua nilionao leo nataka iwe daraja. Tamka kwa imani basi. Nataka iwe daraja la hatua nyingine katika jina la Yesu. Sitaki niishie kwenye daraja hili niliyopo. Sitaki kuishia kwenye hatua hii niliyopo. Nataka niende kwenye hatua nyingine katika jina la Yesu. Weka mikono yako miwili juu, nyanyua mikono juu. Nyie mlio mikono. Sema, ee Mungu wangu, nataka hatua ya juu zaidi hapa nilipo. Hapa nilipo nimepachoka. Pametosha. Nataka hatua nyingine. Fungua milango ya fedha. Fungua milango ya wafadhili. Fungua milango ya marafiki walio sahihi. Fungua milango ya kuunganisha na watu sahihi, ili nifike kwenye ile hatua nyingine zaidi katika jina la Yesu. Sema, napokea kwa imani katika jina la Yesu. Napokea hatua nyingine zaidi katika jina la Yesu. Amen, katika jina la Yesu. Swali la mwisho. Wangapi mnatamani kufanya biashara nje ya nchi? You need to go abroad. Unataka kwenda nje ya nchi kufanya biashara. You need to go Dubai, to go Nairobi, to go anywhere, even China and somewhere. Wangapi mnatamani kwenda kufanya biashara nje ya nchi? Mimi naongea na watu wa You desire to go abroad to make a business. Unataka kwenda nje ya nchi kufanya biashara. Unajua, ngoja nikupe siri moja. Mungu amenipa neema ya kwenda mataifa mbalimbali. Ukienda kwenye taifa lingine ubaki jinsi ulivyo. Jamani, sawa? Ukibaki peke yenu, mara Wanyakyusa, mara Waha, mara Wahaya, mara Wachaga, mara Wahehe, mara nini, unafika hatua akili zenu zinafanana. Unapotembea hata akili inajiongeza. Semeni amina.
Amen.
Na msiogope kutoka nje ya nchi. Na nyinyi ambao mnatamani kwenda nje ya nchi, ufanye mpango wa kuwa na passport ya kimataifa.
Amen.
Passport ya kimataifa ni miaka 10 unakaa nayo friendly. Tangu nimeanza kusafiri, hii ni passport yangu ya pili, international passport. Kwa hiyo unatamani watu kufly, yani pande flight kwenda mataifa mbali, lakini hiyo ni kwamba unatamani kwenda viwango vingine. Nyosha mkono, unatamani kufanya biashara nje ya nchi. Sio lazima mnyoshe, wengine hamna mawazo hayo. Una mawazo ya kwenda Kyela, una mawazo ya kuishia hapa Mbinga, una mawazo ya kuishia hapa Mwanza. Usinyoshe mkono, unaona kwenda nje watakuchoma sindano, watakuua. Achana biashara hiyo. Wewe baki Tanzania. Wewe ishia Songea hapa, ishia Bukoba pale mpakani Mtukula, ishia hapa. Sasa tukufanyeje? Mtu aonavyo ndivyo sisi, acha twende. Mwingine unadhani kupanda ndege ndio unakufa siku hiyo hiyo, basi unapambana treni pa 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 pa. Panda tu, ukifa utakufa kama mwingine. Heri ufie kwenye ndege kuliko ufie kwenye jahazi.
Amina.
Utakufa kishujaa na wote wasema ulifia kwenye ndege ya utalii.
Amina.
Sema, Mungu wangu, naomba unifanyie mlango.
Ee Mungu wangu, naomba unifanyie mlango.
Fungua kwanza akili yangu, niwaze kimataifa, niwaze kimataifa, nipange kimataifa, niunganishe na watu wa mataifa mengine, ili nipokee euro, dola, kwacha Na shilingi ya Kenya na Uganda na Zimbabwe na nchi zingine kwa ajili ya kufanya biashara nchi ya nje.
Fungua kwanza akili yangu, niwaze kimataifa, nipange kimataifa, niunganishe na watu wa mataifa mengine, ili nipokee dola, kwacha
Napokea kwa imani katika jina la Yesu. Na huko wengine inabidi mpate mlango wa kwenda kusoma nje ya nchi. Usisome Tanzania, pia mkasome nje ya nchi. Mshangilie Bwana Yesu.